Ngoja nikupe story moja shei kunitokea. Kuna bwana mmoja alitumia picha ya kinanda, akaniambia mzee, hichi kinanda kinauzwa. Ishu kama hizi hizi, hichi kinanda kinauzwa hivi. Vile nanda vikubwa vya milioni 3 na akaniambia milioni 1.5. Nikaona naokota hiyo embe kwenye nini? Kwenye huo mnazi.
Mnazi una mapera, unadondosha mapera.
Ilikuwa ni mpera eh. Bro, nikatuma nusu. Akaniambia tuma nusu wewe, tuma nusu kinanda mzigo unafika.
Ilikuwa ni milioni.
Kinanda thamani yake ni milioni 3 na akaniambia mzigo nitakuuzia milioni ngapi? 1.5. Sababu ni used alafu lakini kwa kiangalia ilikuwa kina condition ambazo ukiona ise condition zake ni nzuri, mbona kama kipya hichi bro.
Hapo unazungumzia vile vitu ambavyo unaviona kwenye mtandao, kwamba unaona kwenye page labda ya Instagram ama Facebook, unaona mtu anauza items.
Ni mitandao hiyo, yaani mtu anauza kitu fulani ya
Na. Kwa hiyo unaona kitu hiki hapa ni cha milioni 3, unahitaji nacho, na unaona ni cha anauza yeye milioni 1.5, umeongea.
afu una uhitaji nacho, anauza milioni 1.5. Bro, kaniambia wewe, nikachukua tuma nusu bwana, mimi nikikutumia mzigo utasend hiyo nusu inayobaki.
Tuma nusu nitakutumia.
Bro, nikagusa hii kibunda 800,000 nikamtumia.
Ukatuma.
Bro, si umepata hiyo kibunda? Sasa nimeona umetisha sana mwanangu, mzigo sasa hivi wa kwako. Kweli mzigo. Sasa nikapiga makofi bro. Nikamwambia Mungu nimepata hiyo PCRS 900. Siku ya kwanza bro, sasa huu mzigo naupataje? Akaniambia sasa nipo kwenye magari sehemu hapa kwenye mabasi hapa na kutumia. Baadaye kidogo akaniambia ise, nimekuta magari yamejaa yote, hamna sehemu ya kuweka nini huo mzigo wako.
Hicho kinanda ni kikubwa sana ama ni?
Kinanda mzee, kinanda size fulani tu hivi. Sasa sijajua kama ilikuwa anapakiza gari zima ise.
Yaani ukaamua kumuelewa
Nikamuelewa sasa, nikamvumilia. Kesho yake akanambia naamka asubuhi mapema saa 11 mimi nitavamia gari lolote ile tu napakiza nini mzigo wako na kutumia hapo Arusha.
mpaka za kinanda.
Mzigo unatoka Dar huo. Kwa hiyo ninapoongea na wewe mpaka leo nasubiri mzigo utumwe. Ni mwezi kama wa 7 hivi.
Ko
Lakini mpaka leo simpati hewani ninapozungumza na wewe. Huyo mtu hayuko tena hewani, namba yake ukipiga hamna. Bro, utafanyaje hapo mzee? Kwa hiyo umenikumbusha hiyo story,
laki nane ilienda hiyo.
Ilienda mzee. 800,000 mzee, ni maisha hayo. Sinakula kwa miezi mingapi hiyo 800,000? Wewe nikikupa 800,000 unakula miezi mingapi? Au wiki ngapi?
Kwa hizi sio wiki ngapi bwana?
Miezi. Sasa miezi umeona? Kwa hiyo bro aliniingiza hapo cha kike mzee.
Sasa tunajifunza nini kwa hawa ambao wanauza bidhaa kwenye mitandao? Watu wanatangaza biashara zao kwenye status za WhatsApp, Facebook, page zao wanaweka biashara zao pale, kwa sababu naamini kwamba kuna watu ambao ni genuine, ni wa kweli.
Yes, hao watu wapo.
Sasa tutaona watambuaje?
Tutawatambuaje kwamba ni wa kweli au sio? Tutajuaje?
Na kitu kigumu sana ni pale ambapo wewe ni nani hasa anayepaswa kuanza kuingiza mguu kwenye biashara. Sijui kama mtazamaji anaelewa ni nani ambaye anapaswa kuingia kwenye biashara wa kwanza, kwamba tuma hela kwanza ndio nikutumie mzigo, au na kutumia mzigo ndio utume hela. Ni nani ambaye anapaswa kuingiza, kutake action wa kwanza?
Mimi nafikiri yule mfanyabiashara atume mzigo kwangu kwanza.
Na kama wewe sio mwaminifu, wewe tu umeandika tu pale nahitaji, umeona mtu anauza kiatu chake cha shilingi 70,000 umekitamani, umemwambia tuma, ukitume hicho kiatu mimi na, au atume kiatu kimoja la
Mimi nitakuwa mwaminifu. Atume mtu aje na mzigo. Afike mahali nilipo, tulipane.
atume.
Amtume mtu, mjumbe, mwakilishi, wakala aje kabisa nilipo, kama ni ofisini tunalipana pale, biashara ishie.
Na je kama ni ulitania tu, unajua kuna watu wanafanya mzaha tu.
Yaani ulitania kwamba nahitaji kinanda alafu nikutanie.
Nahitaji watu wanapiga simu, hata hizi emergency calls mtu anapiga nyumba inawaka moto jamani, na magari yanakuja kuzima moto, kumbe ni uongo.
Hawa wako serious, yani washughulikiwa hao.
Sawa. Sasa na kwenye mitandao hivyo hivyo kwamba kuna watu ni mabaradhuli, anaweza kuwa anafanya utani.
Kwa hiyo wewe
Sasa unafanya nani aingize hizi biashara? Kusema kweli, kwa vyote vile zina ugumu wake. Cha kufanya mimi nafikiri kuna peji ambazo ziko official mitandaoni. Kuna jinsi ya kuangalia page, sio kila page ya kuiamini.
Kuna kwa mfano ukitaka unaona labda message kwenye ukurasa fulani wa Twitter imeandikwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya hivi, amefanya vile. Unajua kuna watu hawajui page ipi ndio halisi ya Ikulu Tanzania au labda ya rais au labda ya fulani, taasisi fulani.
Wataijuaje sasa?
Mara nyingi hizi page kitu ambacho kimeletwa ni ile alama ya tick, verified page. Inaonyesha kwamba hii page ni verified.
Okay.
Unaona? Na mara nyingi page hata accounts pia za matapeli kwanza zinakuwa zina information nyingi na hazina, kusema kweli utaijua tu. Sasa ila cha msingi mtu asifanye biashara na page tu ameiona tu pale mtu ameweka vitu vyake viwili, usifanye. Hakikisha kwamba unajua huyu, maana siku hizo watu wanatapeliwa sana. Majina ya ma celebrities, watu maarufu yanatumika vingi sana. Mtu anaweza akatumia jina la waziri wa fedha. Amecreate pale, ameweka picha ya waziri wa fedha, alafu akaandika chini tangazo kwamba tunatoa mikopo kwa vijana kuanzia umri huu mpaka umri huu, vigezo ni kitambulisho chako tu cha NIDA basi. Kwamba ukienda pale na kitambulisho cha NIDA unapewa mtaji wa milioni 2, umekopeshwa na hauna riba. Alafu ukifika pale unakuta inatakiwa katika kupata mkopo inatakiwa labda shilingi 25,000 ya hii, kuna shilingi 5,000 ya hii, ya hii na hii, ndo baada ya mwezi mkopo utamachua ndo utapewa. Watu wanatapeliwa hivyo. Sasa kuna watu ambao hawajui namna ya wao wanachokiona ni wameingia. Wanasema bana ujinga hauna mwisho, ndo shida yake. Ila akili zina mwisho.
Kwa hiyo tusikurupuke.
Usikurupuke, fuatilia zile official websites, uliza watu.
Fuatilia kwanza kabla ya
Usikubali kutuma pesa yako kabla hujauliza, hujajiridhisha, hata kwa kutumia watu wengine.